Mzuka. Unaitwa nani mjamaa?
Naitwa Michael.
Michael.
Naitwa Ricardo Banks.
Eh?
Naitwa Ricardo Banks.
Ricardo Banks. Ricardo Banks sio msanii huyo, mbona?
Ya, nimejiita jina hilo kwa sababu watu wanasema nimefanana naye. Ya, na ni msanii wa Nigeria. Ndio maana nimetokea kujiita jina hilo Ricardo Banks.
Ila kweli Mnyamwezi umefanana naye, sijui mna undugu naye.
Hamna tu, binadamu wawili wawili, si unaelewa. Mimi mwenyewe mwanzoni nilikuwa nakataa, nilikuwa naona watu wanaletea miayusho, lakini wingi wa watu ni jinsi wanavyoniita ndio maana mimi nikaamua nijiite mpaka mitandaoni sasa hivi najiita Ricardo Banks kutokana na watu wanalikubali hilo jina. Kwa hiyo mwenyewe nikaona kabisa Mnyamwezi kweli nimefanana naye kwa sababu nilikopo siamini, naona watu mieyusho tu.
Wanyamwezi nyie mnajishughulisha na nini? Kwa sababu kama hivi mmekaa kijiweni nini, mnajishughulisha na nini?
Harakati ni nyingi, si unajua mimi kama mimi ni msanii pia ni dansa, kwa hiyo napitia sehemu nyingi sana. Sijui umenielewa, najihusisha na vitu vingi sana. Pia na biashara yangu nauza nguo. Kwa hiyo sikai kinyonge.
Ni msanii wa kuimba, msanii wa Bongo Movie?
Ni msanii wa Bongo Movie na pia ni dansa, kwa hiyo ikitokea kazi yoyote ya kudance na pia na dance, yeah.
Ushafanya movie ngapi mpaka sasa hivi?
Movie ni nyingi ambazo nimeshafanya. Movie ni nyingi, yani kwa kuzitaja ni uongo, lakini kwa ambazo zimetoka toka hivi ambazo hivi karibuni karibuni naweza kukutajia ni kama tano hivi. Kuna Sikatai Mimba, kuna Ushamba, Mkuze, ni movie ni nyingi sana ambazo nimefanya.
Bro, katika kazi zote ulizonitajia, changamoto zipi unazozipitia?
Kuhusiana na changamoto, changamoto ni zipo. Mtu kama msanii ukiamua kujitolea kukifanya kitu ni lazima ujitolee moja kwa moja, sijui umenielewa. Kwa hiyo unapoamua kufanya kitu unatakiwa uende kwa bwana, mimi chochote kitakachotokea mbele mimi nakifanya, sijui umenielewa. Kwa hiyo mimi nilishajitoa kwamba nitakachokutana nacho mbeleni chochote kile mimi bwana hichi nakubaliana nacho.
Vijana Power.
Turudi kwako kaka, unajishughulisha na biashara gani labda?
Bwana mimi ni nauzauza maduka, nauzauza duka la nguo. Biashara yangu kubwa hiyo, na duka langu la nguo nauza. Sema tu kama hivi leo ni weekend nimepumzika, niko zangu nyumbani.
Mtazamaji wa Vijana Power labda akisema leo nataka nikavae nguo kwa kaka yule, analipataje duka lako au anafikaje kwenye duka lako kwa ajili ya yeye apendeze?
Kwa mtu kama anahitaji nguo anaweza akanicheki katika akaunti yangu ya Instagram, natumia jina la Aslaman TZ, au kama anataka afike moja kwa moja mpaka dukani anaweza akaja kwa upande kwa Banana pale, akifika tu akiulizia bwana Dmax Shop anaelekezwa moja kwa moja anafika. Lakini kwa mtandaoni kama hivyo akiingia tu akisearch Aslaman TZ anakuta kazi zote zinajielezea.
Asante sana. Turudi kwako Ricardo. Ricardo nani?
Ricardo Banks.
Ricardo Banks. Kweli. Hivi hujaifikiria labda kwa hiyo kazi yako ya kudensi kwenda kufanya densi labda kwenye zile labda Wasafi, Konde Gang, hujaifikiria labda kwenda kudansi kwa wasanii wakubwa?
Issue sio kufikiria, issue ni chance ya kuipata hiyo kazi, sijui umenielewa. Kwa hiyo inapotokea kupata chance hiyo ikitokea hamna mtu ambaye atakataa kazi hiyo, sijui umenielewa. Kwa hiyo ikitokea kazi, mbona ni kazi nyingi ambazo nimefanya na zinaonekana. Kwa hiyo ikitokea chance kama ya Diamond Platnumz au Alikiba, nani yoyote, msanii yoyote, sisi tunafanya.
Umeoa?
Kuoa bado.
Kwa nini?
Tutakuja huko mbeleni kuoa, lakini kwa sasa ni bado.
Ila upo kwenye mahusiano?
Nipo single.
Kwa nini single sasa? Ina maana hujampata au hujamuona?
Nilikuwa kwenye mahusiano lakini nimeamua nitoke sasa hivi niwe mwenyewe kwa sababu mahusiano yanachanganya sana, yanatia stress, sijui umenielewa. Kwa hiyo nikimpata yule ambaye ni bora kwangu nitaanzisha naye mahusiano na tutafanya vitu vingi sana.
Ukisikia ile nyimbo ya Rayvanny nipo single na enjoy, unainuka unacheza.
Ya, ni muhimu sana kwa sababu inafundisha pia.
Kaka Lido, unawaambiaje vijana kama wewe ambao hawana kazi na wajishughulishi na chochote, wapo tu mtaani, unawaambiaje vijana wenzio?
Mimi hapa ni muhimu kwa mtoto wa kiume yoyote yule kujishughulisha na kazi yoyote. Mfano mimi hapa nimeona nikijihusisha na sanaa tu bila kufanya vitu vingine nitakuwepo sipati vitu vingi, sijui umenielewa, sipati hela, sipati changamoto nyingi, sijui umenielewa. Ndio maana nikaamua nijihusishe na biashara, nijihusishe na sanaa. Japo inaniwia wakati mgumu kujihusisha kwa vitu viwili pamoja, lakini ninajua nitajigawaje mradi kijana kama kijana kupambana. Kuliko kijana unakaa mtaani, una shughuli yoyote ya kufanya, inakuwepo ni miayusho sana sana. Alafu unakuwepo una fail, sijui umenielewa. Muhimu ufanye vitu ambavyo vitajua vitakuongoza katika maisha yako. Ni vijana wengi nawaona mtaani sana. Kwa hiyo mimi kwa kuwashauri, mimi naona kwamba wajitume, sijui umenielewa. Wajue kwamba wao wanakuwa, wanazidi kufanya maisha na wanahitajika kuwa na familia. Ni hayo tu.
Mtazamaji wa Vijana Power, kama mnavyomsikia kaka Ricardo Momo, sijui hilo jina lingine la Kinigeria hilo unajua eh? Kama mnavyomsikia vijana ambao mnakaa mtaani hamna kazi, unaweza ukajitafutia kibiashara chochote mradi tu ufanye mkono uende kinywani. Kufanya kazi sio ujinga wala sio upumbavu, hapana. Kufanya kazi ni kusaidia taifa. Umeona? Ili tusiwe chini kiuchumi, at least na hata sisi wengine tu tunafanya biashara ndogo ndogo, maisha yaende. Tunarudi kwako tena kaka Ricardo Momo. Yaani mimi jina lako ni gumu, utanisamehe kwa leo.
Usijali.
Bwana, labda nikuulize tu swali la mwisho kutokana na muda wetu unaenda. Changamoto zipi ulizopitia au kitu gani hutokuja kusahau kuanzia safari yako ya biashara pamoja na sanaa? Kitu gani ambacho hutokuja kukisahau?
Kuhusiana na biashara, kitu ambacho sitokuja kukisahau ni siku ambayo naenda kuchukua mzigo. Ni siku ambayo kwa sababu sisi hapa wafanya biashara wa nguo za mitumba huwa tunatokaga usiku, sijui umenielewa, tunaenda kutafuta mzigo usiku, sijui umenielewa. Kwa hiyo hiyo siku nakumbuka nilipoteza pochi. Yani nilipoteza pochi, nashuka kwenye daladala najisearch nakuta pochi sina. Yani ile siku alafu ndo pochi ambalo naenda kuchukulia mzigo, pesa zote zipo mule. Kiukweli nilikaa chini kwanza nikatoa machozi, kwa hiyo lazima utoe machozi kidogo akili ikucheze, sijui umenielewa. Tukija kwenye sanaa, changamoto ni nyingi sana sana sana, kwa sababu unaweza ukaenda sehemu umeenda kushuti, hujapewa nauli, hujafanya kitu chochote, unaenda kushuti kule, ndio bado ni msanii mdogo, sijapata nini, sijafikia sehemu fulani, lakini chochote kitu kile cha kufanya mimi hadi niwe labda na sabuni nini nifue, si unajua zile kujijenga kama kijana, mradi upate moyo wa kufanya sehemu fulani. Kwa kazi ninayoifanya mimi hapa ni kazi kubwa sana, ni kazi kubwa sana ambazo wanaziona movie zangu, ni kazi kubwa sana. Ingiza karakta yoyote ile utakayonipa. Nishaigiza karakta nyingi mpaka ushoga nimepitia.
We, hebu hapo kwanza kwenye ushoga, hebu nipe kidogo, nipe kidogo hapo watazamaji, ili wanavyokuona wajue kweli kama wewe unaigiza shoga.
Kwa hiyo
Hebu
kwa nini kwanza umekimbilia huko kwanza?
ni kwa sababu ni kitu ambacho ni surprise, unajua ni ngumu kwa mtoto wa kiume kuigiza ushoga. Kwa hiyo hebu nipe kidogo kwanza.
Mimi kama msanii ni kuelimisha jamii, kwa hiyo lazima hivyo vitu nivifanye, sijui umenielewa. Ndo kama hivyo shoga yangu. Yaani ni vitu ni vingi tu. Sijui mimi nakwambia, yani kama hapo unavyonioji mwenzako mwenzio nasikia raha. Yaani nasikia raha, mwili wote unatetemeka. Wanatetemeka tena unikome. Habari ndio hiyo. Kwa hiyo vitu vingi tunapitia, sijui umenielewa. Vitu vingi tunapitia na tunapambana mradi tufike sehemu fulani.
Labda kuna support yoyote unaitaka kwa Vijana Power tukufanyie?
Sapoti, hamna mtu ambaye atakataa sapoti. Yeah, sapoti ni muhimu sana. Hasa sasa sisi kwa sisi vijana ambao tunapambana. Wewe ukinikutanisha na wasanii ambao mimi nitawahitaji, itakuwepo ni vizuri sana.
Kama msanii yupi ambao unatamani kufanya naye kazi?
Namkubali sana PhD Hemed Suleiman. Namkubali sana sana. Ni my brother yule. Yeah, namkubali sana. Hata yeye mwenyewe akiona hii clip nadhani ata appreciate kwa sababu namjua na tunajuana sana.
Basi.
Basi sawa, sisi kama Vijana Power tutaangalia la uwezekano kama chochote kitu, basi tutakusapoti kaka. Kaka, una lipi la kuambia vijana ambao wapo mitaani?
Mi jambo langu ambalo napenda kuambia tu kwamba wasipende kukaa idle, watafute mchongo wote wa kufanya kuliko tu kwa kukaa tu kiasarasara, kuamka asubuhi kukaa vijiweni, na hiyo sio michongo. Michongo ipo, sema tu hajaamua tu kutafuta, lakini sio kama michongo hamna kufanya. Unajua.
Hilo tu. Poa sana Kinyamwezi nini, asanteni kwa ushirikiano wenu. Mtazamaji wa Vijana Power, ulikuwa na mimi mtangazaji wako Tifa aka T Official. Mmepata mengi, tumejifunza mengi kupitia wa vijana. Nyuma ya kamera yangu yupo Masunda. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike.